Ni Septemba ya tarehe 29, 2021, siku ya Jumatano. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema Kristo ni milele. Neno letu la msingi linatoka katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6, nalo linasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Tafsiri ya Biblia ya New International NIV ya mstari huo inasema hivi: basi kama vile mlivyompokea Yesu Kristo, endeleeni kuishi ndani yake. Swali la msingi la kuuliza linaweza kuwa, ikiwa hii inazungumzia Kristo kama mtu, unawezaje kutembea au kuishi ndani ya mtu? Lakini ni wazi, Kristo si tu mwanadamu Yesu au kichwa cha kanisa na mwili wake. Kristo pia ni mahali. Wakati Yesu aliposema katika Yohana sura 14 mstari wa 2, naenda kuwaandalia mahali, huko mahali panaitwa Kristo. Hayo ndio makazi yako mapya, nyumbani kwako na mazingira yako mapya. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu katika mstari unaofuata wa 7 katika Wakolosai wa 2 neno linasema, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalia Wakolosai sura ya 2 mstari wa 7. Sehemu hiyo inaitwa mahali. Katika muktadha huu inasema mkizidi kutoa shukrani. Hii ina maana kumiminika kwa shukrani na furaha ndani mahali hapo panapoitwa Kristo. Haleluya. Anatuambia katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 22, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Watakatifu wote walio katika utukufu wako huko. Mpango wa Mungu ni kwamba atakusanya mambo yote katika Kristo. Biblia inasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumuisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Angalia Warumi sura ya 1 mstari wa 10. Kristo ni umilele. Sasa kwa kuwa u ndani ya Kristo, angalia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, unaishi katika umilele, una uzima wa milele, umehamishwa kutoka kikomo cha muda na kuingia katika umilele, muda usio na kikomo. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Nimehamishwa kutoka kikomo cha muda na kuingia katika umilele. Nimeingia katika umilele usio na umri na kuongezeka kusikokuwa na ukomo. Ndani ya Kristo nina afya, furaha, amani, mafanikio, nguvu, ustawi, uzuri na uzima milele. Ni mahali pangu pa urithi na mahali pa mamlaka ya kimungu na nguvu, ambako ninatawala na kumiliki juu dhidi ya shetani na majeshi yake yote ya giza. Ahimidiwe Mungu. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 10. Neno linasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Na katika Yohana sura 14 mstari wa 2 hadi wa 3 neno linasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Na pia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18 neno linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.